Sana umeuliza ndugu yangu Dickson, na nimeufuatilia huu mjadala kwa kipindi cha siku 3. Mjadala huu upo kwenye vyombo vya habari, vipindi vya michezo, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ikijadiliwa sana. Namba moja, wanasema club mbalimbali ikiwemo hiyo ambayo umeitaja, lakini kuna nyingine kama mbili hivi nimesikia kwamba zimetuma ofa kwenye klabu yetu Young Africans wakimuhitaji Clement Mzize na wanataka kujua mwendelezo wa klabu ya Young Africans kwenye hili jambo uko vipi. Sasa nataka nilijibu hili leo na tulifunge hapa hapa. Tatoa ufafanuzi mrefu kidogo kwenye hili jambo, kila mmoja apate uelewa, na hatukirudi kwenye vyombo vyetu vya habari kwenye kuchambua, mchambue mkiwa mna uelewa sasa wa picha kubwa. Jambo la kwanza, ndugu zangu waandishi wa habari, tuelewe kwanza kitu kinachoitwa mkataba. Kitu kinachoitwa mkataba. Clement Mzize anao mkataba na Young Africans ambao alisaini kwa miaka 2. Kitendo cha Mzize kusaini mkataba na Young Africans, maana yake mbali ya vilabu vyote duniani Mzize aliichagua Yanga. Hii ya kwanza muielewe vizuri maana ya mkataba. Yaani Mzize kusaini na Yanga mkataba wa miaka 2, mkataba wa miaka 3, tafsiri yake ni kwamba ukiacha vilabu vyote duniani, yani Yanga, Mtibwa, sijui Aston Villa, sijui Manchester, sijui Barcelona, vyote aliichagua Young Africans. Na Yanga kitendo cha kumpa mkataba huo mchezaji kama Clement Mzize, maana yake, tafsiri yake ya kimkataba, wachezaji wote unaoona wewe duniani wote, Yanga waliona Clement Mzize anawafaa kwa kipindi cha mkataba. Kwa tunapojadili hili jambo lazima kwa tuelewe maana ya mkataba kwa upande wa mchezaji na kwa upande wa klabu, kwamba ninapoamua kusaini maana yake nimeona hichi kitu ndiyo bora kwa upande wangu kuliko vitu vingine vyote. Hiyo ni perception ya mchezaji. Na klabu pia inapompa mkataba mchezaji, maana yake inaamini huyu mchezaji ndiyo mchezaji sahihi ukiacha wachezaji wote kwenye nafasi anayocheza. Hiyo ni namba moja, muelewe kwanza maana ya mkataba. Sasa namba mbili, mtu mmoja akasema kwamba Yanga pia hawajibu hayo majibu, yaani Yanga hawatoi majibu. Tutafutwa sijui na Wydad, tutafutwa sijui na Kaizer Chiefs, Yanga hawatoi majibu, yaani hatuwajibu. Hii nayo likawa linawauma. Sasa mimi niwaambie ndugu zangu, hivi kwa mfano timu kama Kaizer Chiefs, timu kama Kaizer Chiefs ambao sisi Young Africans Sports Club tuliweka kambi yetu ya maandalizi ya msimu South Africa, na waliotualika ndio hao hao Kaizer Chiefs. Tukaishi nao pale zaidi ya wiki 2, tukatwanga nao na mechi pale, matokeo yaache, tukapiga nao na mechi pale South Africa. Kama haitoshi, nyie wote mmemuona hapa kocha wa Kaizer Chiefs Nasreddine Nabi yuko Tanzania. Kama haitoshi, nyie wote mnajua rais wa klabu ya Young Africans ndiyo mwenyekiti wa vilabu ya Afrika na msaidizi wake kwenye kile chama, yani makamu wake wa rais ni kiongozi wa Kaizer Chiefs. Eti hawa watu hawana mawasiliano, mawasiliano uyapate wewe ukiwa unachambua. Yaani eti Yanga na Kaizer hawawasiliani, wewe unaichambua ndio una mawasiliano ya Kaizer kuhusu Mzize. Yaani sisi ambao tumeenda Afrika Kusini, tumekaa nao, tumekula vyakula vyao, tumepiga na boli pale, kocha wao kaja hapa, makamu wa rais na rais wa ACA, hawa watu wanawasiliana kila siku. Yaani watu hawa hawaongei kuhusu Mzize, wewe unaichambua ndio una taarifa kwamba Yanga wametumiwa na Yanga hawajajibu. Hai make sense. Yaani ibidi tu ianzie hapo. Nabi kafuata makande huku Tanzania. Au alivyokuja ameenda wapi? Si mmemuona kaja hapa? Guys, communication hizi za level kubwa za vilabu hazitolewi tu hivi hivi zikatupwa tupwa tu.
Na Yanga haifanyi kazi kwa pressure, sio ya mchambuzi kakaa kaamka kwenye redio anaanza kusema Yanga hivi. Communication hizi ni za level ya juu. Kwa hiyo nchi hii hakuna mwenye connection kubwa za vilabu zaidi ya Yanga mwenyewe. Hakuna, hayupo. Huyo kocha wa Mamelodi nani wa Wydad Rulani wanawasiliana kila siku na president wa klabu yetu. Hakuna, yani hamna nchi hii mtu mwenye mawasiliano yanayohusisha vilabu hivi zaidi ya Yanga na vilabu vyenyewe. Kwa mtu ukisema kwamba Yanga wamepokea hawajajibu, wewe umejua upande wetu? Huu ni uongo mwingine. Jambo la tatu, na hapa ndiko msingi sasa wanakwenda kujibu swali la huyu bwana. Huyu Clement Mzize ambaye leo hii wote mnaanzisha mijadala kwamba Yanga bwana wamuuze, sijui kuna potential aende wapi, atakuwa msaada kwa taifa baadaye, maneno mengi kweli kweli. Leo hiyo miezi minne nyuma, miezi minne iliyopita, watu hawa hawa, mchezaji huyu huyu walikuwa wanasema Yanga tuachane naye, kwamba mchezaji huyu kiwango chake hakitoshi kuipa mafanikio Yanga. Watu hawa hawa, huyu mchezaji kiwango chake kipo chini, anakosa sana magoli. Watu hawa hawa mkajaza pressure mashabiki, wakawa wanajaa DM kwa mchezaji, wanatafuta namba yake, wanakwenda kumpelekea maneno mabaya. Watu hawa hawa leo wanasema huyu mchezaji ni kioo cha taifa, sijui atasaidia taifa baadaye, Yanga wafanyaje? Hata aibu hamuoni jamani, sura hizo hizo, mtu anakaa kwenye redio pale pale, mtu huyo huyo miezi minne nyuma wanasema hamna mchezaji huyu, miezi minne baadaye huyu mchezaji anafaa kwa taifa. Sisi Yanga tungesikiliza maneno yenu miezi minne iliyopita, leo mjadala usingekuwepo. Sisi Yanga tungesema tusikilize maoni yanayotolewa kwenye redio na wachambuzi wa mitandao ya kijamii, leo hii mjadala huu wa Mzize usingekuwepo, tungeshamwacha labda. Lakini watu walivuja jasho kukaa na huyu mchezaji, kumjenga kisaikolojia awe sawa, awe sawa, mpaka leo hii mnamuona nyie kwamba ni future ya mpira wa nchi hii. Kazi iliyofanywa na viongozi wa Yanga kukaa na huyu mchezaji asisikilize yale ambayo mnayasema, asiyawe kichwani. Ndio ukweli. Kuna kazi kubwa viongozi wa Yanga waliifanya kwa huyu mchezaji, ambayo kazi hiyo tatizo lake litengenezwa na watu hawa hawa ambao leo hii wanasema Mzize ni future ya mpira wa nchi hii. Haya, mnasema Mzize anapata future ya career yake akienda Kaizer Chiefs. Kaizer ambayo sio tu Confederation wala Champions League, hiyo Super 8 tu ya ligi ya Afrika Kusini hawachezi. Maana unaposema mchezaji anakwenda kugrow kwenye career yake, you have to identify aina gani ya tournament, aina gani ya players anakwenda kucompete nao. Hiyo Kaizer haichezi hata Super 8 tu ile ya South Africa, achilia mbali kushiriki shirikisho na Champions League. Mchezaji ambaye amecheza finali ya CAF Confederation, kacheza robo finali ya Champions League. Leo hii mnakubaliana wote kwamba huyu mchezaji anakwenda kukua kimpira akienda kucheza timu inayomaliza nafasi ya 9 sijui ya 10 huko. Guys, are you serious kweli kweli? Yaani kabisa mnaanzisha mjadala kwamba huyu mchezaji anakuwa kimpira akienda nje ya Afrika Kusini kwa sababu pale kuna Kaizer wamemtaka. Kaizer wanashiriki wapi? Hawashiriki lolote lile. Sio shirikisho, sio Champions League. Super 8 ya kwao hawachezi. Lakini nyewe mnaona pale ndio ana develop kama mchezaji. Hii ni kwa sababu labda Yanga mmeizoea. Yaani mnaona Yanga ni timu. Na hili jambo pengine hamkuwa mkiliota kwamba kuna siku litakuja. Nyie mlikuwa kila siku mnasema hapa kwamba Yanga akiwa na mchezaji mzuri, mnakaa mnakunja na nne, mnasema watakuja hapa watu wenye hela zao, pap watampitia na huyo. Hiyo kitu haipo, sio Yanga hii. Hayo mambo hayapo, sio Yanga hii ndugu zanguni. Nyie ni watu wa mpira na ninafungua discussion ya wazi hapa na wachambuzi mnanisikia, kesho mkaweke mjadala na mniite. Mtajieni dili ambazo klabu kubwa zinafanya kwa namna hiyo. Mnaifahamu National Ahly, fuatilieni National Ahly ilishawahi ina malengo ya kuchukua ubingwa wa Afrika, alafu ika release best player wake kwa sababu chaenda ka develop wake.
Una develop kwenye timu kubwa, na Yanga ni timu kubwa. Real Madrid, lini mmesikia Madrid kaachia mchezaji eti kwa sababu tu kuna timu kubwa inamtaka huko? Sisi Yanga tuna mentality ya kuwa timu kubwa Afrika. Na